Kesho ni siku ambayo makaburi ya Levolosi, makaburi yaliyoko chini ya stendi ndogo katika jiji la Arusha, jirani na stendi kubwa, yanakwenda kufanyiwa usafi, lakini pia yanakwenda kuwekwa uzio. Zoezi hili litaongozwa na meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Madelanghe, akiwasihi wananchi kuwa makaburi ni maeneo matakatifu na yanafaa kulindwa na kuzingatiwa na kutunzwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu waliopumzika pale ni ndugu zetu.
Kama ilivyo ada katika jiji letu la Arusha, kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 3 ya asubuhi ni masaa ya usafi. Kesho jiji la Arusha tunaelekeza nguvu zetu katika eneo la makaburi ya Levolosi, yale makaburi ambayo yako chini ya stendi ndogo. Shughuli hii inaratibiwa na Umoja wa Wazee wa Arusha almaarufu Wajia, lakini nimeomba wadau mbalimbali. Kwa hiyo kesho CRDB watakuwepo pale, lakini kesho bajaji watakuwepo pale, kesho bodaboda watakuwepo pale, kesho Umoja wa Amani utakuwepo pale, lakini kesho wananchi wote wa jiji la Arusha watakuwepo pale, bila kuwasahau waandishi wa habari. Lengo letu pale ni kufanya usafi kwenye eneo lile ambalo ndugu zetu waliotutangulia wamelala mahali pale. Nimeona eneo lile ni kama inataka kugeuzwa kuwa makazi ya watoto wa mtaani, lakini unakuta kuna siku watu wanapikia juu ya kaburi. Jambo hili sio jambo sahihi, sio jambo jema. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Umoja wa Wazee Arusha Uwajia, tumefikia maamuzi pia ya kuweka uzio katika eneo lile. Kwa hiyo niwaombe wadau wote wenye nia njema na jiji letu, kwa sababu zoezi lile la kuweka uzio ni watu wamechanga hela. Aliyeweza kuchanga nguzo amechanga, aliyeweza kuchanga chain link moja amechanga. Bado mimi nafasi iko wazi kwa yote ambaye anapenda kutoa msaada pale, basi aje aungane na Uwajia ili tuweze kulizungushia eneo letu lile uzio.
Sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Mstahiki Meya kwa wazo alilokuja nalo la kuweka uzio ili tuweze kupastiri pale mahali, pawe mahali ambapo patakuwa na heshima. Tunajua kuna wazazi wa viongozi wengi wamelala pale, na mara nyingi na tamaduni zetu, dini zetu zinataka kwenda kuzuru makaburi. Tutatoa miti kiasi cha miti 500 ambayo tutaipanda. Unajua utakapopanda miti kwanza tutaweka kivuli, lakini pataendelea kuboreka pale mahali, patakuwa pasafi, patakuwa na muonekano mzuri, lakini pia tutaweza kuweka kivuli wale wenzetu walioko kule chini waone kwamba bado spirit zao zinaishi pamoja na sisi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Judith William Molel. Kwa jambo ambalo linaenda kufanyika kesho la kuweka uzio kwenye makaburi yetu ya Levolosi na kufanya usafi pale, kwanza ni jambo jema sana, kwa sababu yale makaburi pale yalisahaulika kwa muda mrefu sana na ameshatumika kama sehemu ya dampo ya kuchafua mazingira. Kwa hiyo tunamshukuru sana mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian kwa kuona na kuhamasisha wananchi waje wafanye usafi katika eneo lile ambao wenzetu wametutangulia mbele za haki.
Mimi pamoja na kuwa mmoja wa Amani Kwanza, lakini pia mimi ni diwani mstaafu halmashauri ya Meru. Kwenye makaburi ya Levolosi tumeona watu wengi wanarusha takataka pale, na makaburi sisi kwetu kwa mila zetu za Kiafrika, lakini sio hivyo tu, kuheshimu eneo la makaburi panakuwaga ni kama ibada pale. Tunaweka tuna wahifadhi watu wetu mahali pale. Sasa ni sio vema watu wakarusha matakataka pale. Ni wasi tu watu wa mkoa wa Arusha kwamba ile eneo la makaburi kusiwe ni sehemu ya watu kwenda kukaa pale, kwa sababu watu wamehifadhi miili ya watu wao pale, na ni mahali ambapo ni mahali patakatifu, kama ni ibada kama ibada zingine. Sio vema kwenda kuchafua eneo la makaburi. Lakini lile eneo sisi tumepanga kesho tutaenda kufanya usafi pale na kupawekea uzio, lakini pia na kumuunga mkono mstahiki meya katika kufanya usafi katika lile eneo, kuwekea uzio ili kuepusha ile uharibifu wa mazingira unaofanyika katika eneo lile la Levolosi pale stendi ndogo.
Kwa majina naitwa Salimu Anton Limo, ni katibu wa Umoja wa Madereva Bajaji Annex Group. Mi kwanza niipongeze serikali. Serikali yetu inaongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi mzima wa mkoa wa Arusha kwa kuweza kuliona hili jambo.
Kwa majina naitwa Mohamed Ramadhani, mwenyekiti wa kituo cha Annex. Zoezi lile la kujenga uzio katika makaburi yale, mimi mwenyewe nimelipokea kwa mikono miwili, kwa kuwa mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanakereka jinsi watu wanavyotumia ile eneo kama dampo, na ni eneo ambalo wamehifadhiwa watu wetu pale. Hivyo basi naishukuru serikali Kwa kuliona hiyo kupitia meya, kuliona swala hilo kuzungusha uzio pale ni swala zuri, ni swala ambalo tumelipokea na sisi tuko pamoja naye, na sisi tutashiriki kwa pamoja ili tuweze kuondoa yale ambayo si mazuri ambayo yanafanyika pale.